Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hizi hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen. Ni kwamba kwa mara ya kwanza kabisa tunaanza kuona hizi lebo, hizi music label hapa Tanzania zinaanza kuinteract, na ni kitu kizuri sana. Kama unavyoelewa ni kwamba ni jambo la heri, na hii huenda ikasababisha mziki wa Bongo Flava ukazidi kwenda mbele, tofauti kabisa na miaka mingine ambapo ilikuwa inaonekana kwamba wasanii wakiwa katika lebo tofauti inakuwa ni kama vile ni vita, ni ngori, ni ugomvi, hawazungumzi, hawasalimiani, wanasemana mitandaoni. Mashabiki pia ndo the same, ni mwendo wa kupondana na vitu vingine kama hivyo. Ni mambo ambayo tumekuwa tukiyashuhudia kwa miaka mingi sana iliyopita juu ya hizi music label ambazo zinafanya poa zaidi hapa Tanzania. Nikizungumzia label ambazo zinafanya poa, basi obviously ukitaja lebo tatu lazima utahitaja Wasafi ambao ndo lebo ambayo inafanya vizuri zaidi na ina wasanii wengi ambao wana celebrity status, lakini pia kuna Konde Music Worldwide na pia kuna Kings Music Record ya ALIKIBA. Konde Music ya Konde Boy Harmonize na Wasafi ni ya Diamond kama unavyofahamu. Sasa hawa wasanii bwana, hatujawahi kuona wakifanya kolabo kiolela olela. Ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa kwamba hatujawahi kuona msanii wa Kings Music akifanya kolabo na msanii wa Wasafi before. Hatujawahi kuona msanii wa KONDEGANG akifanya kazi na msanii wa Kings Music Record before. Ni kitu ambacho ni kama ndoto. Hata ukimwambia mtu kwa miaka iliyopita anaona kabisa hapa tunapangwa, huyu mtu ni mwongo, hivi ni vitu ambavyo haviwezekani. Lakini kwa mwaka huu hapa 2024 tukiwa tunaelekea kufunga mwaka panapo majaliwa mwakani, na huenda kukawa kuna mambo mengine mazuri zaidi ya haya ambayo tunayashuhudia sasa hivi, kwa sababu hii tunazungumza ni kutokana na kwamba kumeonekana video zimesambaa mitandaoni zikiwa zinaonyesha wasanii ambao wapo katika lebo mbalimbali tofauti tofauti hapa Tanzania wakiwa wameingia studio kwa ajili ya kutengeneza project ya ushirikiano, yani featuring collab. Au vipi bwana? Hapa nataka nizungumzie swala zima la msanii wa Kings Music Record ambaye huyu anaitwa Abdu Kiba, mdogo wake kabisa ALIKIBA, ameonekana akiwa yuko studio na msanii wa WCB Wasafi, namzungumzia Mbosso. Yani kwamba hivi karibuni huenda kukawa na collab ambayo inakuja kati ya Abdu Kiba na Mbosso. Abdu Kiba ni mdogo wake ALIKIBA, yupo Kings Music Record. Mbosso ni msanii wa Wasafi, yupo WCB pale. Umeona bwana, lakini hawa wawili wameonekana wakiwa wako studio wanatengeneza ngoma mpya, kitu ambacho kiukweli kimegusa hisia za watu wengi sana, na watu wengi sana wamekuwa surprised, wameshangaa kuona kitu kama hicho kimetokea, kama nilivyoeleza hapo awali. Na ikumbukwe kwamba Abdu Kiba sio mara ya kwanza kumuona akiwa na hangout na watu wa WCB. Tulishawahi kumuona katika sherehe ya Diamond ambayo ilifanyika pale pale nyumbani kwa Diamond, ambapo Abdu Kiba pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo katika sherehe ile. Iliibua mjadala mzito sana, watu wakasema kwamba bwana Abdu Kiba amemdhalilisha kaka yake na vitu vingine kama hivyo, lakini it's all peace. Na hata yeye mwenyewe pia ALIKIBA alizungumza akasema kwamba ni vitu vya kawaida, kwa sababu huyu Abdu Kiba ni mtu ambaye Diamond zamani wakati anajitafuta kimziki alikuwa anaendaga sana kushinda Kariakoo. Kwa hiyo Diamond na vijana wa hao wakina ALIKIBA wote walikuwepo wanaonana sana Kariakoo. Kwa hiyo hao wakina Abdu Kiba ni watoto wa Kariakoo. Diamond naye pia alikuwa anaenda kushinda Kariakoo kwa kaka zake wale wakina Ricardo Momo. Kwa hiyo walikuwa wanafahamiana vizuri sana na hao wakina Abdu Kiba, na ndio maana hata siku ile walikuwa wanapiga story vizuri tu, ni kwamba hakuna ugomvi, nothing personal, ni just business. Kwa hiyo hata Diamond alivyomwona Abdu Kiba walikumbatiana, walipiga story, na hizo video na picha zilisambaa sana mitandaoni. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia sio hilo tu. Upande wa pili huku pia Konde Music Worldwide tumemuona msanii mwingine wa Kings Music Record ambaye anafahamika kwa jina la Vanilla, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika lebo hiyo. Vanilla naye ameonekana akiwa yuko studio, nadhani ni studio ya Aba, akiwa yuko na Ibra wa Konde Music Worldwide. Kwa hiyo msanii wa KONDEGANG Ibra naye anakuja na collabo akiwa anashirikiana na msanii wa Kings Music ambaye anafahamika kwa jina la Vanilla. Kwa hiyo hivyo ndo maana nakwambia kwamba sasa hivi bwana, huenda tasnia inataka kubadilisha, hawa wasanii wameamua labda wabadilishe upepo kabisa wa tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Wameamua sasa washikamane na wafanye kazi pamoja baada ya kuonekana hizo video huko mtandaoni zikiwa zinamuonyesha Abdu Kiba wa Kings Music akiwa yuko na Mbosso wa WCB, Vanilla wa Kings Music akiwa yuko na Chinga au Ibra wa KONDEGANG. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimefanya wadau wengi sana wawe surprised, lakini pia wamefurahi. Kuna watu wamefurahi sana kuona hivyo. Kwa mfano, kuna page hapa wamekuja wameposti, wameripoti, wameandika kwamba Kings Music wameamua kufanya kazi na wasanii wa KONDEGANG pamoja na WCB Wasafi.
Kisha waziachie ngoma zao hizi kwa wakati mmoja. Kwa mtu mwingine hapa amekuja, kuna page nyingine hapa imekuja imeripoti amesema bwana Kings Music round hii wamekuja kivingine kabisa. Yani Kings Music round hii wameamua kufanya kazi na wasanii kutoka KONDEGANG pamoja na WCB kisha waziachie ngoma hizi at the same time. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hayo ni kutokana na hizo video ambazo zimetrend sana sasa hivi au zinaendelea kutrend sana sasa hivi huko mtandaoni. Baada ya kuonekana kwamba hao wasanii wa Kings Music wakiwa wameamua kushirikiana na wasanii katika lebo nyingine kubwa hapa Tanzania. Wadau wamekuja kuweka maoni yao vile vile. Kwa mtu anasema kwamba bwana hii itakuwa ni noma sana. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana Ibraah najua atatoa kitu kizuri na huyu Vanilla. Kwa mtu kwamba bwana kiukweli hawa wote ni wasanii wakali, wameamua wafanye hivi, itakuwa ni jambo la heri sana hapa Bongo. Ngoja tuone hizo ngoma zitakuwaje, ndio tutajua direction ya huu mziki inakwendaje kwa miaka ijayo. Unaona? Kwa hiyo hapo kuna wadau wanasubiri sasa. Kuna wadau hapa bwana wanasubiri kuona kwamba baada ya hivi vitu, je, hizi ngoma wanazozitoa zitapokelewaje? Je, zitakuwa ni ngoma kali? Kama zitakuwa ni ngoma kali, basi huenda maamuzi ambayo wameyafanya ya ushirikiano huu yatakuwa ni maamuzi bora sana. Umeona bwana? Kwa hapa pia kuna comment nyingine za kitaalam zaidi. Kuna mtu anasema bwana tukishamalizana nao bwana ni kwamba bado moja tu ya Jay Melody Chinga, kiukweli itakuwa ni ngoma kali sana. Kila mmoja atamkalisha mwenzie. Kwa mtu mwingine anasema bwana hao na wengine bwana amesema kwamba bwana huo ni moto mwingine kabisa, achana na Vanilla. Vanilla ni msanii mkali. Kwa mtu anasema kwamba bwana hapo kwa Vanilla kajichanganya. Bwana kusimpe sifa bure tu, tuseme ukweli. Kuna mtu amekuja kusema hivyo. Watu bwana wanasema kwamba katika kolabo ya Ibraah na Vanilla ni kwamba wanadai kwamba Vanilla ni msanii mkali sana kwa Ibraah. Umeona, kwa sababu tunakumbuka kulikuwa kuna battle fulani hivi kati ya Ibraah na Dayo, na walivyokuja kutoa ngoma yao, kiukweli ile ngoma Dayo alifunikwa na Ibraah. Umeona? Sasa this time around Ibraah anakutana na Vanilla kutoka Kings Music. Wadau huku wanakuambia kwamba Vanilla atamfunika vibaya sana Ibraah. Kwa hiyo hii ni moja kati ya ngoma ambazo watu wanazisubiri waone kwamba itakuwaje. Umeona bwana? Kwa hiyo kuna wadau hapa wanasubiri waone kwamba hii itakuwaje. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment, anasema, amecomment amesema kwamba kiukweli nilikuwa naitamani sana hii combination ya Ibraah na Vanilla. Ngoja tuone watatengeneza kitu gani. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile kama ilivyo ada, cha msingi zaidi ni wewe kuwa karibu na channel yetu ili kila tunapopandisha update mpya unakuwa wa kwanza kabisa kuipata. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.